Hali ya wasiwasi na huzuni imekumba familia za wale ambao hadi kufikia sasa hawajulikani waliko kufuatia maporomoko ya ardhi yaliyokumba eneo la Chesongoch kule kaunti ya Elgeyo Marakwet, huku mazishi ya watu 31 yakitarajiwa kufanyika hapo kesho Ijumaa. Miili ya watu 9 bado haijapatikana, huku baadhi ya familia zikipata viungo vya mwili vinavyoaminika kuwa ni vya jamaa zao. Mwandishi wetu Stephen Keter alitembelea familia zilizoathirika na mkasa huo na sasa anaarifu.
Novemba mosi ilitarajiwa kuwa siku ya furaha kwa familia ya John Kura, kwani kama familia walikuwa wamejumuika kumtembelea mamake mzazi mwenye umri wa miaka 80. Hata hivyo, furaha hiyo iligeuka majonzi mkasa ulipozuka asubuhi hiyo na kukatisha maisha ya watu 9 akiwemo mamake.
Hata wale mbuzi tulikuwa tumeweka tunataka tuchinje kwa sherehe ya kukuu zilisombwa, hakuna kitu ilibaki, unapata tu kiwanja na mawe zimewekwa.
Familia hiyo sasa imepata miili ya watu 8 huku bado wakimtafuta mtoto mwenye umri wa miaka 4.
Mpaka wa saizi bado tunatafuta. Machungu tu ni vile hatujabarikiwa kupata, lakini bado tunajipea moyo tutapata tu.
Salina Krop alipoteza watu 5 katika familia yake akiwemo mumewe na wajukuu wake 3. Anasema hadi kufikia sasa amepata miili ya watu 3 na miguu inayokisiwa kuwa ya mjukuu wake mmoja.
Ya wajukuu sasa nimeleta nusu mguu yote mbili. Huku juu sasa hakuna.
Benadine Kiptoo ni mkaza mwanawe Selina na alipoteza watoto wake wote. Anatuelezea jinsi alivyoponea chupuchupu alipobebwa na mafuriko hayo huku akishindwa kuokoa wanawe.
Na mtoto anaitwa Brafi akalia, sijui hata ni Brafi ama ni mgani. Akalia akasema, "Ui mama." Nikaambia mtoto yangu, maji imetubeba, tuombe Mungu. Hiyo ilikuwa ni sauti ya mwisho nikiwasikia. Hata miti nikasema acha nichiokoe na hiyo miti. Nikashikilia miti ya kwanza ikabebwa na maji. Nikapata ya pili ikabebwa na maji. Nikafika mahali nilipata vitu kama mamiba nikashikilia. Nikasema Mungu niachie hapa.
Familia hizi sasa zinaiomba serikali kuzidi kuwasaidia kutafuta miili ya wapendwa wao hata baada ya mazishi ya kesho.
Sasa mimi kama mama nasikia uchungu. Nimepoteza watoto na bado hawajapatikana mpaka sasa hivi. Mwingine anasema kwamba amepatikana na miguu imepatikana, tunasika hao kesho. Na sijui after hapo watapatikana wasikwe ama itakuwaje. Najiuliza hiyo.
Pia naomba serikali walete counselors, wapee counseling wenye wamepoteza wapendwa wao ili waweze kukaa na kustahimili na hii hali ngumu.
Hadi kufikia sasa watu 9 hawajulikani waliko, ila serikali imeahidi kutenga sehemu maalum watakakozika miili itakapopatikana. Steve Keter, NTV, nikiwa Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet.